Nasra, hivi unaweza ukaamini kwa huyu Naina ni mtoto wangu wa kumzaa? Nilipata ujauzito nje ya ndoa yangu. Nasra, nilijifungua kwa siri sana bila hata mume wangu kujua. Naina ndio mtoto wangu wa kumzaa, ni damu yangu huyu Naina. Huyu tunayemfanya kijakazi humu ndani ni mtoto wangu. Nisikilize Nasra, utaendelea kuwa na hali yako hiyo hiyo na mpaka utakapokufa. Nikikutazama na kufananisha na marehemu mama yako ambaye yeye ndio aliharibu ndoa yangu, na kuchukia Nasra.
Hebu lete mkono. Nyosha mkono bwana. Ah. Sasa nikazia sura unanijua. Lete miguu yako hapa. Acha kukaza miguu bwana. Ah. Sasa ndakukandaje unakaza kaza miguu? Pole. Pole baba, utapona. Sawa.
Mke wangu, pole sana. Vipi, anaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu kawaida.
Pole sana. Pole sana mke wangu. Haya ni mapito tu. Mimi naamini kwamba unaenda kuwa sawa. Mimi mume wako nipo kwa ajili yako. Nitakupambania sana.
Bosi, mimi naenda ndani mara moja.
Haina shida Naina. Asante sana kumwangalia mke wangu.
Sawa.
Natamani nirudishe furaha yako mke wangu, lakini najikuta kupambana mwenyewe siwezi. Mke wangu, nakumbuka tabasamu lako, nakumbuka sauti yako ambayo ulikuwa ukiongea, ambayo sasa hivi imetoweka. Natamani nisimame kama mwanaume, lakini muda mwingine roho ya udhaifu inanijia. Tazama mke wangu, unanipenda? Niambie basi kama unanipenda. Ongea basi hata kidogo nisikie sauti yako.
Tumechaguana, tumechaguana mimi naye. Nimempata fundi wa mapenzi, fundi wa raha zangu, na enjoy mapenzi Na moyo wangu nishamkabidhi, yeye ndo kiboko yangu, kumwacha siwezi. Shati la nanga mapenzi ni kwake nimeshafika, nampenda kwa mahaba, kina cha mapenzi kanizamisha.
Umepoteza nuru mke wangu, ila bado wewe ni mzuri sana. Najua kuna mengi ulikuwa unayafanya, lakini yote ilikuwa ni udhaifu tu, ila naamini umejifunza kutokana na makosa mke wangu. Siku moja na imani utakuja kupona, tutacheka, tutafurahi kama tulivyofanya hapa. Najua moyo wako unanijibu maswali ambayo unajiuliza katika kichwa changu kila siku. Mimi na imani unanipenda sana Nasra. Kwa haya yote yanayokukuta, na imani unajifunza kitu kikubwa sana. Hata siku ukija kupona, utakuwa mtu mwema na mwanamke bora kwangu. Kwa sasa hivi sihitaji kwenda kazini, nitabaki na wewe mpaka usiku.
Bosi, leo kuna jambo nataka nikushauri tena. Maana awali nilikuambia ukanipuuzia. Lakini kuhusu hii hali ya mgonjwa humu ndani, jinsi inavyozidi kila kukicha, mimi tu ushauri wangu nilikuwa nakurudia ule ule. Naomba tuende kwa waganga wa kienyeji ili tuweze kumsaidia aweze kupona, kwa sababu madaktari wameshashindwa hii kazi. Hivyo mimi naona tu imani yangu inanituma kabisa kuwa ukienda kwa mtaalamu atakusaidia na atapona mkeo.
Nishakwambia sihitaji kujihusisha na masuala ya kishirikina. Achana na hizo mada.
Lakini sio kwa ubaya, ni kwa ajili yako wewe na dada.
Nimekwambia achana na hizo mada.
Vipi, una shida gani Mai? Mbona umefika hujanipigia hata simu? Kuna tatizo?
Kaka, mi nimekaa nyumbani nikafikiria sana, nimeona nirudi kwa Twizy. Namaanisha kwa sasa hivi niko tayari kurudi kwa Twizy. Kwa hiyo niko naomba unipeleke.
Kuna kitu gani leo?
Hapana, hamna kitu.
Aisee, leo ni maajabu. Wewe si juzi ndio umekataa wewe, au sio wewe? Eti wewe usitaki kuenda usimwambie Twizy. Kwa hiyo leo ndio unaona umuhimu wa Twizy.
Unajua nini kaka? Nimekaa nikafikiria kwamba Twizy kwa sasa ananihitaji. Anahitaji mtu awe karibu yake kwa ajili ya kumfariji. Kwa hali ambayo anapitia sasa hivi, kwa jinsi ulivyoniambia, anateseka sana. Kwa hiyo nikaona ni bora tu nirudi, pengine naweza nikamfurahisha.
Sawa. Mwenye umuhimu wa Twizy leo kafahamu mwenyewe. Nitafanyaje sasa? Kwa umeshapanga kila kitu.
Kila kitu changu mimi kipo tayari. Ni wewe tu nakusubiri hapa.
Basi sawa, hakuna shida. Na kama ushaweka kila kitu kiko sawa, kwa nyumbani. Mimi nikirudi kazini hapa baadaye, tutafanya mazingira, tutaenda.
Sawa.
Basi poa, tangulia nyumbani.
Amna, mimi siendi nyumbani. Hata hivyo nyumbani naboreka. Si ni bora nikae na wewe hapa, tutarudi wote.
Siku hizi umekuwa mbishi, au unataka nikuunganishie internet cafe?
Sasa kaka, kwani mimi nimefanya nini jamani? Si nimekaa tu hapa.
Basi sawa, hata sikubuguzi. Wanisubiria hapa.
Sawa.
Kama nilivyokuambia, wewe ni mwanaume na mke wako anahitaji faraja yako, anahitaji upendo wako, anahitaji muda wako. Kwa hiyo matibabu ambayo nimekuelekeza, mazoezi na dawa nadhani nitakufuatia baadaye, hizi nilizokupa ukizikisha, na sindano pia nitakuwa nakuja kuchoma. Na nafikiria itapendeza zaidi kama atakuwa pamoja na mgonjwa muda wote, awe anamhandle muda wote, awe anamtreat vizuri. Unajua ni nzuri kwa mwanadamu, inampa faraja wakati mtu yupo karibu naye muda wote.
Nitajitahidi sana kwa hilo Dr. Jack.
Sawa, nashukuru.
Shukuru sana.
Fresh. Mimi ni tangulia.
Tutaonana ndugu yangu.
Nimekuchagua we uwe wangu, wangu wa maisha, wakufa na kuzikana, usijali mengi maneno wasemayo, yalopita si ndwele, tugange yanayokuja.
Mke wangu, kuna wakati mwingine sitamani hata nishinde sebuleni. Nikeshe nikikuimbia mke wangu. Unajua tangia umestroke mke wangu, nyumba inakosa amani. Sina furaha na nyumba yangu. Kuna wakati natamani kufanya maamuzi magumu, lakini nashindwa mke wangu. Kipindi ambacho ulikuwa uko mzima, nilikuwa nakuachia mamlaka yote hapa ndani mke wangu, ambayo yote nayafanya mimi kwa sasa, kwa sababu sio mama yako, sio huyu mfanyakazi mpya, wote hawana faida. Nimebaki napambana peke yangu kwa ajili yako mke wangu. Mke wangu, naamini moyo wako unatamani kunijibu haya maswali ambayo unajiuliza kila siku. Kipindi hiki cha magumu tunaopitia, dhahiri nipo ndani ya moyo wako. Hautaki kulia mke wangu. Jikaze, jikaze mke wangu. Mke wangu, utakuwa sawa tu. Ndugu yangu, karibu bana.
Asante sana. Vipi?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Mgonjwa pia hali yake ndio kama unavyoiona.
Lakini vipi, anaendeleaje?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri na hali ya mke wangu ndio kama unavyoiona.
Leo nimekuja na jambo jipya kabisa. Natumani nilikuwa natafuta furaha yako kwa muda mrefu sana, lakini leo niko nayo. Unajua nini mpenzi? Huwezi amini, leo nimekuja na Mai.
Kuwa serious bana Remi.
Tatizo lako kila kitu nachukulia utani. Kuna vitu vingine vya utani, vingine vya serious bro. Mai,
Mai.
Mwisho wa ubaya siku zote ni fedheha, maumivu na jeraha, mengine sistahili kuyakabili, nashindwa. Malipo duniani, ahera kuhesabiwa, imenishuka yangu imani, dunia imenielemea, nateketea mwenyewe. Ama kuna ubaya kwa mtu nimetenda, mbona nilikuwa sawa? Kuna siri ilojificha nisoijua, nachoka